Naam.
Hatimaye tumekuona kwenye tamasha la Yanga Day.
Kama kawaida, palipo na jambo zuri, palipo na sweet melody, palipo na vitu vitamu, palipo na mambo ya kuvutia, Mchome utaniona.
Kwa hivyo nataka kutuambia hili leo ndio tamasha bora, ndio tamasha zuri, sio lile la juzi.
Yaani leo ndio tamasha, leo ndio tamasha. Ile siku ilikuwa ni siku ya mazombi duniani, siku ya mwanangu, wewe nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kuja kwenye tamasha msanii akijitikisa anatoka unga.
Acha bana.
Yaani mimi nimependeza, msanii akijitikisa anatoka vumbi. Sio vitu vyangu jamani, huwezi kuniona. Mimi nataka nije smart, nirudi smart, nije msafi, nirudi msafi. Sio, unaelewa?
Tukija kwenye kuyaleti matamasha makubwa barani Afrika. Tamasha la wananchi, tamasha la Yanga ambalo linaenda kufanyika leo, unalipa nafasi ya ngapi?
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga hawajawahi kuharibu kwenye matamasha yao. Yanga wana matamasha mazuri, matamasha makubwa, wamejipanga, wananchi wanapendeza. Ngoja kwa hivi, tamasha kwanza inabidi lipendezeshwe na wanawake wazuri, maua.
Warembo.
Warembo. Mademu wa Yanga wanaanzia saluni wanakuja uwanjani. Tamasha linavutia. Huwezi kuja hapo karudi na clean sheet.
Ni ngumu kutoka na clean sheet.
Kabisa. Huwezi kurudi na clean sheet hapo.
Sawa.
Mchome, kwanza pole kwanza kwa taarifa tulizozipata.
Yeah.
Tuliungana na wewe kwenye comment lakini haikusaidia chochote. Sasa hivi uko hapa. Hebu tuambie sasa mwelekeo mzima wa ligi kuanzia Simba walivyozindua na kikosi chao juzi, mwelekeo mzima utakuwaje na leo tunaenda kukiona kikosi cha Yanga?
Unajua, ngoja ndugu mwandishi, mimi naamini kitu kimoja. Waandishi wa habari, msije kama yule mwandishi anakosa milioni 10 kwa Mangungu. Waandishi wa habari inabidi mwe mnafanya research, mnasoma, mnajua, si unanielewa? Iko hivi, kitu ambacho nakukuhakikishia, kuna mchezaji aliyesajiliwa anamzidi Mpanzu. Bosi mtu wa mpira, kama hujui naondoka.
Ndio. Mimi mpira.
Si mtu wa mpira, kwa uliona pale kuna quality anamzidi Mpanzu
Wapi?
kwenye Simba Day.
Kuna Nabi Kamara pale tu.
Anabi kama ni beki yule, huwezi kumlinganisha na mshambuliaji. Je, kuna quality inamzidi Mpanzu msimu huu?
Hakuna, sijaona mchezaji anayemzidi Mpanzu.
Basi Simba ni ile ile.
Ambaye Mpanzu aliambiwa kwamba asubiriwe kwenye
Kuna namba 10 anamzidi Jean Charles Ahoua. Yupo. Simba ni ile ile.
Hapana, tuseme Simba haijabadilika.
Blaza, iko hivi. Unavoboresha kikosi, hakikisha anayekuja anakuwa bora kuliko aliyemkuta. Lakini kuboresha kikosi, aliyekuja anakuwa chini ya uliyemkuta, hujabadili kitu. Umeongeza tu marundo ya wachezaji. Pale Simba kuna mrundiko wa wachezaji wa bei rahisi, wachezaji wa bure, wachezaji wa mkopo, sio unanielewa? Ndio wamejaa pale. Brother Fadlu Davids alitoa listi ya wachezaji anawataka. Akamtaja Ekua, akamtaja Kouma, akamtaja nani watema Faisal, alitaja wachezaji kama watano hivi. Katika wale watano Yanga amechukua watatu. Simba tujapata hata mmoja. Tafsiri yake wanaosajiliwa ndio wachezaji viongozi wanaotaka wasajili wao. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kitu tunachohakikishia ni kitu kimoja. Simba ni ile ile, waliofunga magoli ni wale wale wa msimu wa mwaka jana. Huyu Soa magoli 13 mechi 13. Alikuwa anacheza na watu. Singida Black Stars, nyinyi mnaichukulia poa waandishi, lakini ni bonge la timu. Ina quality player ambao walimtenga Soa kuwa mfungaji. Kila pasi ikawa inatua kwa Soa. Hapo kuna Athabada kiungo namba 10 hatari yule. Wanampikia pale, si unanielewa? Kilichofuata ni nini? Kaja Simba, timu ambayo kila mchezaji anataka kufunga goli.
Wao wamesema walificha makali kuelekea tarehe 16.
Ile ndio Simba. Mimi siona kilichobadilika. Kwa hata hii tumecheza vizuri.
Nataka useme ile ndio Simba yako.
Kwamba nataka kusema tarehe 16.
Yaani ile Simba ile awamu hii tumecheza vizuri. Kwa pale ndio mwisho. Tarehe 16 Yanga atafanya mabalaa zaidi.
Na ulivyomtazama Mligo, mlisi wa Shabalala, wao wanadai kwamba wanaenda sasa kumsahau Shabalala kabisa. Wewe unaitazama vipi?
Ndugu yangu, iko hivi. Sisi kwa kilugha chetu tunasema bela kumenyo umunda bila buye. Yaani kuna watu ni wema usoni, moyoni kumeoza. Yaani kwa maneno Tunaweza tukataja Mligo ni mrithi sahihi wa Shabalala, lakini kwenye pitch ni mbingu na ardhi. Sio, unaelewa? Tuache ushabiki, sio kwa sababu Shabalala kaondoka Simba ndio tuanze kumsema vibaya. Yule ni team captain. Hakuna timu duniani captain anakuwa mbovu, hayupo. Na katika usajili ambao Fadlu amemind ni Shabalala kuondoka, kuna wachezaji watano blaza pale wamesajiliwa kufiti namba ya Shabalala na imeshindikana. Yule Mligo wa Mkabe Pacome, nyacheni masiara nyinyi. Nyie waandishi msabishi tukagombana hapa hadharani. Yule Mligo wa Mkabe Pacome,
Wao wanadai anamzuia kabisa hivi popote.
yule Namungo zapiga goli 5 si 7 na Yanga yule. Hakuwemo yule mtoto. Bora ni wachezaji wa bei rahisi blaza.
Wanataka kusema Mligo ni wa kawaida.
Kulinganisha na nani?
Shabalala.
Wa kawaida. Mligo kwa Shabalala ni wa kawaida. Kwa wachezaji wengine niko vizuri. Ya.
Lakini ulivyomtazama kiungo ambaye wamempa sifa za kutosha, huyo Nabi Kamara.
Bisho, Bisho. Yule mpira wa bongo unamshinda yule Bisho. No look pass.
Kwamba nataka kutuambia atoboi msimu.
No look pass, wamekuja akina Onana kwa babake. Unamjua Endre Somba Onana, Somba Onana. Alikuwa anapiga no look pass, yuko wapi? MVP wa Rwanda yuko wapi? Baza bongo ukija na ubisho unakwama. Mechi ya kwanza naona anapiga low. Akichukua mpira no look pass. Za nini blaza wewe Ronaldinho? Wewe Ronaldinho, wewe Messi. Haya,
Bana Mchome, kwa kumaliza tunaenda kwenye tamasha la Yanga hapo ndani. Juzi tuliona kwenye performance Simba walimpandisha Mbosso. Mbosso akapanda na Mazombi, wakaperform wakaua kweli kweli. Leo Yanga wamemtambulisha Zuchu kama main artist, ndo anaenda kuwaburudisha pale. Wana Simba wameanza kudai kwamba wana Yanga mnakuja kumshabikia Amanda.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Mbosso na Zuchu, nani msanii mkubwa?
Zuchu.
Sasa swali gani tena unahoji? Kwisha, Zuchu ni mkubwa kwa Mbosso. Kama unaamini Zuchu ni mkubwa kwa Mbosso, ina maana Yanga wamechukua msanii mkubwa kuliko Simba. Kuna kitu hatukubali. Mbosso amekuja amefanya mambo ya ovyo yale. Wewe unatupandaje ukijikunguta msanii unatoka vumbi? Yaani wewe niangalie mimi mchome kweli.
Ile idea utofauti.
Ya kuja mchafu uwanjani, budget ndogo.
Kwamba budget ndogo.
Budget ndogo. Diamond ashakushukaga na helicopter. Sasa unataka kuniambia budget ya helicopter na yale magari mabovu aliongea nayo Mbosso, ipi ya gharama?
Budget ya Mbosso ni ndogo Kwa tutarajie nini huko ndani Mchome leo ikionekana ukiwasifia zaidi watani wako?
sana. Mimi siwasifii, anachokifanya Yanga kinaonekana. Performance, mpira mzuri, burudani ya kutosha, watu wana enjoy.
Tutarajie kwamba utatoka, maana umetuambia Yanga kuna maua ya kutosha, uwezi ukatoka na clean sheet.
Baba, mimi leo clean sheet haiwezekani.
Lazima ifike.
Lazima clean sheet ifike.